Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Matokeo ya majaji ninayo mkononi mwangu. Judge namba 1, Judge Ramadhani Palasa, yeye ametoa point 55 kwa 59. Judge namba 2, Judge Aga Peter Mnazaret, yeye ametoa point 56 kwa 58. Judge namba 3, Judge Habib Mkarafu, yeye ametoa point 55 kwa 59. Mshindi ni kutokea kona ya blue.
Bwana Karim Mandonga Mtu Kazi ana kilio cha matokeo yake kinaendelea kumtafuna mpaka hii leo baada ya kuonekana kwenye zile sherehe na shamla shamla za kuweza kufanya uzinduzi wa mchezo wa masumbwi katika visiwa vya Zanzibar. Mchezo kama umefanyika kwenye takriban raundi 6, pambano lake dhidi ya mpinzani wake Othman, lakini mwisho wa siku matokeo yakawa yamesomwa na kwenye dashboard ilikuwa inaonekana kabisa Karim Mandonga Mtu Kazi ndio alikuwa anaongoza yale matokeo, lakini mwisho wa siku pambano lile linakamilika na matokeo anapewa mtu mwingine. Kwa hiyo kilikuwa kimemshangaza hata sisi wengine ambao tulikuwa tunafuatilia lile pambano tulishtuka, kwa sababu mwenyeji alikuwa Othman na Karim Mandonga alikuwa mgeni. Kwa hiyo obvious mtu ambaye atakuwa anatajwa kwa mara ya kwanza ni mwenyeji na anayepokea matokeo ya pili ni mpinzani. Sasa sikujua kwamba mambo yalikuwaje kwenye meza ya waamuzi, lakini matokeo namna ambavyo yalitangazwa na ikaonekana wazi kwamba Karim Mandonga Mtu Kazi ameshinda, lakini tukawa tumeshangaa Blue Corner anatangazwa kuwa mshindi yule bwana Osman Mura JR. Kwa sasa baada ya hicho kitendo, Karim Mandonga Mtu Kazi anaona asikae kimya, ikabidi ajitokeze kwenye ukurasa wake wa Instagram, akawa ameandika kwa masikitiko makubwa na kucrop picha ya video ambayo ilikuwa inaonyesha matokeo yale, ambapo jaji wa kwanza Osman alimpa 55, Mandonga alimpa 59, jaji wa pili alimpa Othman 56, wakati wa Mandonga alipewa 58, na jaji namba 3 alimpa Othman 55, Mandonga alipewa 59. Lakini mwisho wa siku matokeo yale mshindi akawa ametangazwa Othman. Hiki ndicho ambacho Karim Mandonga Mtu Kazi bado kilikuwa kinamsumbua, lakini ameweza kuwatuliza mashabiki zake kwa hii mbilingi ambayo inaendelea. Kupitia ukurasa wa Instagram, baada ya kucapture hiyo picha ya kuonyesha matokeo namna ambavyo yalitangazwa, akaandika someni Maxi naongoza mimi, mshindi amepewa mlaulojo. Kwa hiyo akawa ameweza kuandika kijembe kama hicho, na mashabiki pia wakawa wamekuja wakasema huenda walikuwa wamekosea majina, hiyo sehemu ambayo itakiwa amweke Othman wakawa wamekuweka wewe, na sehemu ambayo itakiwa kuweke wewe akawa amemweka Othman. Kwa hiyo kila mmoja hajui nini ambacho kiliweza kutokea, lakini mwingine akasema mpaka sasa bado siamini, nalia sana kuona Karim Mandonga Mtu Kazi umeweza kupoteza hili pambano, mimi shabiki yako imeniuma sana. Moja kati ya comment ambayo iliweza kuandikwa na Boy Msafi. Mwingine pia kama amejitokeza akasema sio wewe tu, hata dunia imeweza kushangaa. Shajia huyo aliweza kucomment kitu kama hicho kupitia ukurasa wa Karim Mandonga Mtu Kazi. Mmoja akajitokeza Omura akamwambia Mandonga, funika kombe mwanaharamu apite, ukimchokonoa sana utakosa mapambano. Kumbuka ilikuwa ni uzinduzi tu wa ngumi pale Zanzibar, utampigaje mtu wa kwao mbele ya rais? Kama ulitaka ushindi ungempiga KO. Swala lako la kuto kupiga body punch sijui utaliacha lini. Kwa hiyo hiki ambacho kimejitokeza inabidi tu ukubali. Huyu akawa ameweza kumshauri Karim Mandonga Mtu Kazi kwa kile ambacho kimejitokeza. Sasa baada ya posti hii, Karim Mandonga Mtu Kazi akawa ameweka pia picha akiwa ulingoni akizichapa dhidi ya mpinzani wake Othman, na akawa ameandika habari za muda huu, mashabiki zangu, nadhani jana mmejionea wenyewe jinsi nilivyonyimwa haki zangu. Max naongoza mimi, ushindi amepewa yule, sema wakati wa Mungu ni Wakati sahihi. Karim Mandonga Mtu Kazi, hakuna kukata tamaa mpaka waniue ulingoni. Akawa ameweza kurudia kauli yake ya kutaka kuuliwa ulingoni. Kwa hiyo kwenye message hii inaonyesha wazi kwamba kiroho safi Karim Mandonga Mtu Kazi hana shida na yale matokeo ambayo yametangazwa, anaamini ni mchezo tu, na ameweka wazi kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kwa hiyo tusubiri kuona mambo atakavyokuwa. Baada ya kuandika ujumbe pia watu wakawa wamejitokeza, wakawa wamejaribu kumwambia kwamba sisi na wewe tuko bega kwa bega mpaka ufie ulingoni, kaka Karim Mandonga Mtu Kazi. Baraka Sports Aware aliweza kuandika ujumbe wake kama huu. Lakini pia mwingine akajitokeza akasema hata mimi nilishangaa ese, pole sana Mtukazi, kazi uliifanya lakini wao wakaona iwe hivyo. Lakini akawa amejitokeza sasa Fiston Kalala Mayele, alikuwa mchezaji kinara kutoka club ya Young Africans ambaye kwa sasa anakipiga pale Pyramids. Yeye akawa amecomment akasema kwamba amekuona mpole sana bro, sisi mashabiki wako tunakupenda hivyo hivyo. Akawa ameweza kuandika ujumbe kama huu kwa kuweza kumpa pole Karim Mandonga Mtu Kazi. Mandek JR yeye akawa amesema kwamba inaonekana unavyosemaga ukipigwa kama umempiga na ukimpiga kama umepigwa tu, ndio akaona hautalalamika, wakakunyima ushindi champion Karim Mandonga Mtu Kazi. Sawa, hiyo ndio sitofahamu ambayo Karim Mandonga Mtu Kazi naye amejaribu kutukumbusha hapa kwa kile ambacho kilikuwa kimejitokeza siku ya uzinduzi wa mchezo wa masumbwi katika visiwa vya Zanzibar, ambapo burudani hiyo tuliweza kuishuhudia kwenye kiwanja cha Mautas Tang. Mapambano yote yaliweza kupigwa katika visiwa hivyo vya Zanzibar pale Unguja. Yes, kwa hiki ambacho kimejitokeza na mistake ambayo ilifanyika kwenye kutangaza kwa matokeo ya Karim Mandonga Mtu Kazi, wao kwa upande wako ulikuwa una maoni gani? Tukutane hapo kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi naomba usubscribe ili uwe mwanafamilia wa Mbunji Media na utakuwa wa kwanza kupata taarifa za kila wakati tunapokusogezea hapa kwenye jukwaa hili hili la Mbunji Media.
Mocha kaka wa Tanzania, brand manager wa Karim Mandonga. Nadhani Watanzania mmejionea masakata kabla ya mechi. Wametuletea masakata ya mganga, wakatuletea masakata ya dunia. Sasa kila kitu mmejionea wenyewe. Sisi tuko tunataka tujiridhishe tu kwamba kweli kichwa kizima, bro waelezee.
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nikiwa na brand manager wangu Mocha kaka wa TZ. Bwana, leo nilikuwa katika fight yangu. Na katika fight ya leo sio nilikuwa nafikiria pambano tu, nilikuwa nafikiria kisaikolojia. Nimetoka katika ishara za mganga wa kienyeji, nimekuja katika ishara zinginewe ambazo za kidunia sasa. Nikaambiwa Mandonga kisaikolojia kichwa chake hakiko sawa, tukapime ubongo. Kwa kweli haijanishtua sana kwa sababu ni mtu ambaye anajiamini kwenye moyo wangu. Na nikamwambia meneja tuwahi tukapime ubongo. Sasa leo tumemaliza kupima ubongo, tumekuja Zanzibar kwenye pambano la leo. Nilikuwa sifikirii chochote kile kingineo zaidi ya kutest ubongo wangu. Je, ubongo una matatizo? Lakini namshukuru Mungu nimecheza raundi 6 zote. Nimecheza vizuri, sijadondoka hata raundi moja. Kichwa changu kiko sawa. Nadhani sura yangu nadhani mnaniona hapa. Sijakuwa na matatizo yote, sijapasuka wala kovu hakuna.
Kovu hamna. Mmemuona mpinzani.
Ya, mmemwona mpinzani na amevimba kupita uwezo. Kwa hiyo tunamshukuru Rais wa Zanzibar Ali Hussein Mwinyi. Mungu ambariki kwa kutufungulia boxing Tanzania. Mandonga Mtu Kazi, nitakuja kuwakilisha tena Zanzibar kwa mara nyingine.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.